Asante, asante sana Brother Dennis. Basi itifaki ya viongozi kuitambua, kina baba na kina mama, asalamu alaikum. Hamjambo? Nami si jambo. Nilikuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza, lakini ule wimbo umenifanya nimepoteza kila kitu. Na ombi langu ni kwamba leo niupate tafadhali. Nimeona kuna mambo manne ambayo naomba kuyazungumzia kwa haraka haraka kwa Mchongo Self Help Group, na nyinyi hamuwezekani.
Mchongo hai.
Nasema hivyo kwa sababu labda ward admin atathibitisha hilo, lakini tuko na vikundi vingi sana, zaidi ya vikundi 500 ambavyo tunavijua, lakini sijapata kikundi ambacho kiko active kama Mchongo. Naomba mkubali pia kwamba kuna wengine nitawaambia waje waonyeshe mbinu zipi ambazo mnatumia kuhakikisha kwamba mnafika pale ambapo tunafika. Na hao viongozi ambao wanaendesha Mchongo, basi Mwenyezi Mungu amewajaza hekima na uongozi bora. Kwa hayo mengi na machache, naomba tu nimkaribishe Bwana Siri ambaye anashikilia hii ward yetu ya Vanga. Nafikiri sub county administrator hajafika ama area chief wetu pia hajafika. Naona speech yake ndo atakuwa ni mtu wa mwisho. Karibu, karibu sana Bwana Siri, utupatie yale ambayo umepanga kutuambia kwa siku ya leo.
Asante admin mwenzangu, admin Baya wa hapa Vanga Village Unit. Maofisa wetu wa wanyama, koplo wetu, maofisa wetu wa fisheries, wana BMU ambaye chair lady ametoka kidogo, Mchongo Group kwa ujumla, assalamu alaikum. Habari za jioni. Mimi naitwa Siri Kombo, ni village admin wa kule Sega, nikiwa acting ward admin wa Vanga. Kwanza natoa shukurani tena za dhati kwa wanamchongo. Alafu pia ninawaomba radhi pia kwa changamoto ndogo tu kidogo ambazo zimetokea kutoka asubuhi, lakini tuko pamoja. Mchongo Group kwa ujumla, mimi mwenyewe nikiwa hapa sasa hivi nilivyokuja na nikajionea hii hali vile ilivyo, nimesoma na nimesoma tena nimesoma sana, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona hali kama hii. Nikiwa village admin kule Sega sijaona hali kama hii. Mchongo Group mnastahili pongezi, tena pongezi hali ya juu. Hii Mchongo Group nimeijua tu nikiwa na act pale kwa ofisi, na tulijua kupitia kwa zile proposals zao ambazo wameleta wakihitaji vifaa katika mradi huu wa NARIC, na Mwenyezi Mungu akajalia wakapata zile pembejeo. Na nikafikiria tu ni vikundi kama vikundi hivi ninavyoviona kule kwetu, ya kuwa vikipata mradi basi wakishapata mbasi ni huo huo mbasi wamekaa. Lakini Mchongo nimeona maajabu, maana nimefika hata kwa ofisi hii leo nikajionea wako na ofisi rasmi. Kwa hiyo Mchongo mnastahili pongezi. Mola wajalie hiyo kikundi isimame imara, na sisi nasi pia tutajivunia kutoka kwenu. Nikigusia kuhusu mazingira, wenzangu wamesema mengi. Na hii Mchongo, sijui Mchongo hii mazingira yake ni ya Vanga ama mpaka kule kwetu jamani? Hilo swali linaweza jibiwa, manake kule kwetu mtafika lini? Chairperson yuko wapi? Ama chair lady? Kule Mchongo, kule Lunga Lunga, sisi pia tunahitaji mazingira yetu tuelimishwe jamani.
Kule japokuwa hatuna bahari lakini tuna nchi kavu, lakini si mazingira yako pia. Mbona mtakuja lini jamani? Hebu nawaomba mje. Mimi kama ni kikao nitawaandalia mahali, lakini mje mnionyeshe kama hivi. Kwa hiyo hali ya mazingira ni mahali popote. Hata kwa choo pia kuna mazingira yake. Baharini mazingira yake. Kule kwetu nako kuna mazingira vile vile. Watu wanachoma makaa sana kule. Hebu andaeni vitu mje mtuelimishe kuhusu uchomaji wa makaa, kama ni mbovu kule ama ni mbaya ama ni mzuri. Haya, mimi sitakuwa na mengi vile. Wale wana Kwale Focus, nimekuja kuchelewa mimi, lakini nasikia mmetumbuiza kidogo. Na kuja kuchelewa kwangu mimi hata nilikuwa sikutarajia kwamba nilikuwa nichelewe. Nimekuja mapema nikaahidi kwamba nitaswali hapa Ijumaa, ni hakikishe saa 8 nimefika hapa. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, kutoka tu pale kwa ofisi ya Mchongo nikapigiwa simu, kuna maofisa kutoka Kwale wako kwa ofisi, ikabidi nirudi. Mpaka hali ya kushughulikia nimekuja kuchelewa. Lakini Kwale Focus na matumaini tulikuwa nayo katika Kwale kule kwenye zile festivals zetu za culture. Hii Kwale Focus nayo pia ni kikundi ambacho kiko hali ya juu sana. Japo sikuwaona vile ambavyo mmetumbuiza, lakini kule culture ilikuwa tukiwaona shindana, sisi mmetushinda mara nyingi pia, si ndio? Lakini natumaini saa hii mchongo vile ninavyoiona, mjipange jamani huko. Kwa hayo mengi ama machache, naishiliza na kitu kimoja. Nikiwa ward admin pale nasimamia hii mfuko wetu wa basari wa milioni 20. Na huu mfuko wa basari ni pesa ambayo inasomesha watoto wetu. Hivyo basi ninawaomba sisi wazazi sote ambao tumefika hapa tuwe wajumbe, tuwaambie wale wazazi wenzetu ambao wako nje kwamba zile forms za watoto ambao wanaenda form 1 ziko kwa ofisi, tunapeana. Kama una mtoto anaenda form 1 saa hii, unaweza uliza admin baya ama uje kwa ofisi, unachukua form unajaza. Kitu tunachohitaji ni admission letter iwe na fee structure yake, result slip, photocopy ya kitambulisho cha mzazi. Si ni vitu kidogo tu hivyo. Haina haja iende kwa chifu ama kwa dio wala wapi. Kija na hivyo vitu unajaza na unawacha hapo hapo. Alafu swala jingine, tulikuwa na mkutano na gavana wetu. Gavana wetu Salim Mvurya na mama naibu gavana Mama Fatuma Achani kuhusiana na hii hali ya masomo na hizi selections zilivyofanyika za mitihani. Watoto waliopata 350 and above wengine waliitwa shule hizi county schools, ya? Gavana pamoja na naibu gavana wakasema mwanafunzi yoyote ambayo yuko 350 and above, hata kama ameenda Lunga Lunga, hata kama ameitwa Juma Boy, mwenye mzazi ameridhika asome hapo, alipiwe. Na sawa? Kwa hiyo kama una mtoto wako amepata 350, ameitwa Lunga Lunga ama ameitwa Kingwede, na uwezo pengine wa kufanya transfer aende national school huna, lete fomu kwa ofisi, tutamlipia. Tutamlipia pesa zote kwa amri ya Mama Achani na mstahiki governor. Kwa hiyo hiyo ripoti tuwe nayo, tuwaeleze pia wale wenzetu ambao hawajafika kwenye mkutano kama hii. Hii mikutano ni elimu jamani. Tukisikia kuna warsha lazima tuhudhurie. Manake hapa naona hakukuwa na ubaguzi kwamba ni vijana ama nani, watu wote si wahudhurie. Kwa hiyo tuhamasishe ndugu zetu wahudhurie kwa mikutano, kwa sababu mara nyingine huwa sisi tunashangaa. Mtu anasema kwamba mimi sijui kama kuna basari. Sijui kama kuna basari. Hii kitu inaimbwa kila mahali, kila wakati, lakini mtu anakuambia mimi sijui kama kuna, anapiga simu juu, sijui kama kuna basari. Basari ziko na ziko wazi hizi za Kwale County chini ya serikali yetu ya Gavana Mvurya. Kwa hiyo kumalizia, hii Kwale yetu ndugu zangu iko na amani. Na amani ya Kwale yetu ni usalama ambao unatekelezwa na maofisa wetu wa kiserikali.
Na pia viongozi wetu ambao tuko nao wa Kwale ni watu ambao wanapenda wananchi wao wote, si Wakamba, si Waduruma, si Wakikuyu, eh? Kuna kaunti zingine saa hii bado kuna vurugu, lakini Kwale yetu iko na amani. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu wananchi wa Vanga, sisi tunataka Vanga yetu iwe na amani. Hatutaki watu wengine waje tu Vanga pengine watusi serikali yetu. Sisi kama administrators huwa tunasikia vibaya, kwa sababu kuna watu ambao ndio wanataka uongozi, lakini uongozi ufuate kihekima. Kisimama mahali kama unatusi rais wa nchi, gavana, inakuwa si vizuri. Hawa ni watu ambao sisi tunawaenzi na wametutengenezea hii Kwale vizuri. Kwa hiyo ni watu ambao tuwaheshimu. Kwa hiyo kama kuna watu kama hao, pengine sisi wakati mwingine hatuko kwa mikutano kama hii, tuwaambie jamani, wewe kama umekuja kufanya lako, sema lile lako, lakini usitaje mtu mwingine ama usitusi mtu mwingine. Nafikiri hiyo ndio hali ambayo ilikuwa mimi imetia wasiwasi kwa huu mkutano sana tena, mpaka ikabidi ilikuwa niseme basi huu mkutano basi usifanyike, lakini kumbe hata sio hivyo, ni kitu ambacho hata ni muhimu kwa wananchi. Kwa hiyo wana mchongo, mtatusamehe kama tumekosea mahali kidogo, eh? Lakini ilikuwa ni kujikinga kulingana na tetea serikali yetu vile ilivyo, maana tunaipenda. Ni sawa, eh? Asanteni kwa hayo mengi ama machache.